Asifiwe. Naona mambo yanakwenda vizuri na marafiki zangu wanajitahidi sana kupinga kifo cha Yesu, lakini vitabu viko wazi juu ya habari ya kifo cha Yesu. Swali langu, twende Mathayo 16 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23.
Naam. Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Wakati wa Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake.
Asante, asante. Swali hili au muktadha wa aya hii unaonyesha dhamira ya Yesu Kristo kwa kusudi la kwenda kufa msalabani. Na kauli ya Masihi Nabii Isa ni ya haki. Lakini Petro anasema hutakufa. Swali, je, ninyi Waislamu mko upande wa Yesu au mko upande wa Petro? Mwisho wa kunukuu. Narudia tena. Rudia moja, rudia haya mwalimu.
23 nasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Ndiyo. Nikasema hivi, dhamira ya Mungu ni dhamira ya Yesu aliyokuwa nayo kwa muktadha wa aya hii ni kufa. Na Yesu anasema nitakwenda Yerusalemu, nitasulubiwa na siku ya tatu nitafufuka. Lakini Petro anasema hutakufa. Nikasema kauli ya Masihi Nabii Isa ni kauli ya haki. Ndipo ninapojenga swali ninauliza, je, ninyi mko upande wa Petro au upande wa Yesu?
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Nampongeza mwalimu, ameuliza swali zuri sana. Zuri sana. Na limekaa vizuri, liko very very technical. Wewe unahitaji mhadhiri utumie dakika 5 ulijibu hili swali. Tena uingie in deep. Swali kama lilivyoulizwa. Isije kama kuulizwa sukari ukajibu vitu vingine vya chumvi. Ustadh Sabu Mweta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu, nataka niingie moja kwa moja katika swali. Swali ambalo ametoka kuuliza hapa muulizaji, mwinjilisti ama mhubiri katika upande wa Wasabato au Wakristo. Swali lake amenukuu andiko, na katika andiko lile akauliza swali, nyinyi mko upande gani? Nyinyi mko upande wa shetani au mko upande wa Yesu? Ndio swali lake kauliza hivi. Sasa sikilizeni majibu kiufupi tu, kwa sababu swali lenyewe ni dogo sana. Kwanza, hatuko upande wa shetani, la kwanza. La pili, Najibu alafu naingia katika maelezo, alafu mtaendelea kupiga makofi. Hatuko upande wa shetani na wala hatuko upande wa Yesu. Sisi tuko upande wa Mungu. Najibu tena, hatuko upande wa shetani wala hatuko upande wa Yesu, tuko upande wa Mungu. Kwa nini? 27:62 Mathayo. Pigeni makofi na hiyo.
27
62 Mathayo.
27:62 nasema, hata siku ya pili
Jamani sikilizeni, na nyinyi kwa Kristo sikilizeni, na Waislamu sikilizeni hili andiko. Hata siku ya pili
ndiyo iliyo baada ya maandalio,
baada ya maandalio,
wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika kwa Pilato,
jamani sikilizeni, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika kwa Pilato. Walikwenda kufanya nini?
wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba
Walisemaje? Bwana, Bwana, tumekumbuka kwamba,
yule mjanja alisema alipokuwa angali hai,
sikilizeni, yule mjanja alisema wakati yuko hai, alisema nini?
baada ya siku tatu atafufuka.
Baada ya siku ya tatu atafufuka. Jamani sikilizeni andiko hilo. Hawa ayapigeni makofi. Waislamu takbir! Takbir! Wangejua kinachofuata mbele wasingepiga makofi, wangetulia. Anasema yule mjanja, siku ya tatu nitafufuka. Maliza.
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu,
Basi nini? Sikilizeni, amuru kwamba kaburi lilindwe liwe salama hata siku ya tatu. Kwa sababu gani?
wasije wanafunzi wake wakamuiba
Wasije wanafunzi wake wakamuiba wakasema kafufuka.
na kuambia watu
Na kuambia watu nini?
amefufuka katika wafu.
Takbir! Apigeni makofi na hiyo. Mtanielewa tu. Muislamu kunja ngumi, tikisa mkono, takbir! Wewe Amidu, maliza.
Baba, na udanganyifu wa mwisho,
Baba. Na sikilizani, huo udanganyifu wa mwisho wa kufufuka huo,
udanganyifu wa mwisho
huo udanganyifu wa mwisho wa kufufuka huo
utaupita ule wa kwanza.
utaupita ule wa kwanza wa kufa. Pigeni makofi na hiyo. Waislamu takbir. Kumbe tukio la kufa na kufufuka ni uongo. Ndio maana tunasema hatuko kwa shetani, sisi tuko kwa Mungu. Kufa na kufufuka maana yake nini? 15:24 Luka. Nyie mnatuambia Yesu kafa na kufufuka.
Kwa kuwa huyu mwanangu
Sikilizeni nyie, kwa kuwa huyu mwanangu huyu alikuwa amekufa, amefanyaje?
alikuwa amekufa, naye amefufuka.
Naye sasa sikilizeni, kwa takbir, wanapiga makofi kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, yaani amepotea.
Alikuwa amepotea, na sasa ameonekana.
Kumbe Yesu alipotea na kuonekana, mnakwambia kafa. Apigeni makofi na hiyo. Sisi tuko upande wa Mungu. Mungu anatuambia nini? 457 Qur'ani, huo ndio upande wetu.
Na anasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi mwana wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu, ahadi hawakumuua wala hawakumsulubu, bali wameshiwa mtungi wakamtaji
Anasemaje? Nini? Wala bali walifanyaje? Inatosha. Na msubiri wa pili wewe.
kwa Yahudi.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, mwenyekiti mwenza.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naam, tumemaliza swali kwa upande wetu na sasa swali la nyongeza. Asante. Swali la nyongeza, niombe Nelson, leo uko special kwa ajili ya maswali, hatukupi kazi nyingine. Sogelea maiki.
Naam.
Nimemwomba mzee wangu Kisumo, kasema kwa sababu huyu ni kijana anakwenda spidi, itabidi na mimi niendelee spidi. Ndio maana nikamwambia mzee, wewe tulia kidogo kwanza. Swali lilikuwa zuri, mko upande gani? Wa shetani au wa Yesu? Sasa huyu kuna kitu aligundua. Akaona kusema nikiwa kwa Yesu tu, maana yake alikufa na kufufuka. Sasa nisemeje? Tuko upande wa Mungu. Mungu mwenyewe 27 62. Uongo wake utazidi ule wa kwanza. Sasa wanaosema ni maskari ambao huyu anasema ni Mungu. Unaona shida nyingine hii? Maskari wanasema tunataka tukalinde kaburi. Wasio wanafunzi wakamuiba, alafu wadanganya watu kwamba amefufuka. Ili uongo huo uzidi wa kwanza. Wanaosema ni maskari ambao huyu anasema ni Mungu. Unaona shida hii sasa? Unaona tatizo hili? Yaani wewe unajibu kitu ambacho hujui baadaye inakuwaje. Alafu unagundua, yaani hapa kimsingi Bwana Salum Bweta amegundua kwamba yeye yuko upande wa Petro, ila hapa hawezi kukubali. Yeye yuko upande wa Petro. Na Waislamu wote, wallahi nakwambia Waislamu wote wako upande wa Petro. Kwamba hufi. Wote. Lakini hiyo 27 haikuanzia 58, 57 hiyo alisoma Mathayo. Mathayo 27 anzia 57.
Inasema hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu.
Ndio. Ili
Ndipo Pilato akaamua apewe.
akafanyaje?
Yesu akautwaa mwili, Yusufu akautwaa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akaweka katika kaburi lake jipya.
Akafanyaje? Asante. Wewe, tulia. Swali nauliza la nyongeza. Anayevishwa sanda anakuwa hai au kafa? Na Yusufu Arimathaya wakati anakwenda kufisha ule mwili, alikuwa anajua ni wa Yesu au sio wa Yesu? Anajua ni mwalimu wangu mimi. Akauvisha sanda, akaenda akauzika. Swali nauliza, anayevishwa sanda anakuwa hai au amekufa? Na anayezikwa anakuwa hai au amekufa? Swali la tatu la nyongeza, mko upande wa Petro au wa Yesu? Nimemaliza.
Haleluya!
Haya, Waislamu takbir. Waislamu takbir. Huyu bwana kuna swali moja ambalo lilikuwa la msingi, lakini kaja akaongeza viwili katika swali la nyongeza. Swali, anayevishwa sanda anakuwa hai na anayezikwa anakuwa hai au amekufa? Ustadhi Salum Bweta.
Waislamu takbir. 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 Kwanza nikwambieni, sina mashaka na Anderson Myahudi. Mwanzo alikuwa anasema natamani wewe usipewe nafasi ya kujibu swali mimi nikiuliza, kwa sababu huwa anajua. Sasa akauliza maswali haya matatu. Swali la kwanza akauliza hivi, anaeveshwa sanda, anaeveshwa sanda anakuwa hai au amekufa? Anayezikwa anakuwa hai au amekufa? Lakini pia akaongeza na la tatu lile la mwanzo, mko upande wa Yuda au upande wa nani? Hayo tushajibu. Lile la kwanza lile si tushajibu. Sasa tunakuja kujibu haya mawili, anayepikwa sanda anakuwa hai au kafa? Sasa jamani, sikilizeni sasa. Najibu swali, anayevikwa sanda anakuwa hai au kafa? Haya ninajibu, inategemea. Haya pigeni. Mimi msisimamishe muda wangu, muda wangu msisimamishe. Wacheni wapige makofi. Nyingi sana hizo. Kwa sababu gani nategemea? Haya, kama alikuwa anafanya maigizo. Kwani hakuna anayevishwa sanda huko ameigiza?
Naomba Deuterokanoni hiyo, Biblia Deuterokanoni hiyo, hiyo 27:62 nipelekeni pale. Leo mtakuja kutuambia hapa nyinyi alokudanganyeni Yesu hapa nani? Je, tueleze hapa. Hiyo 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 27:62 hiyo Deuterokanoni hiyo hiyo.
Na inafunuliwa.
Mathayo hiyo 27:62 hiyo hiyo. Msikilizeni huyo. Zote Biblia hizo.
Na 27:62 nasema, kesho yake, yaani siku iliyofuata
Inasemaje? Kesho yake, yaani siku iliyofuata ile maandalio,
ile ya maandalio, makuhani wakuu wa Mafarisayo walimwendea Pilato
makuhani wakamwendea Pilato.
wakasema, Mheshimiwa, tunakumbuka kwamba yule mdanganyifu
Nini? Mheshimiwa nani? Unaona, kumbe mdanganyifu.
alisema baada ya siku tatu nitafufuka.
Alisema nini? Mtafanyaje? Kumbe huo uongo huo, si udanganyifu huo. Sasa sisi tupate udanganyifu? Sisi tunataka ukweli. Ukweli uko wapi? 457, huo ndio ukweli wenyewe.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Unaswali hapa, Myahudi anaswali tena, kapotea kimya, maskini ya Mungu. Haya, pigeni, fanyeni haleluya hiyo. Twende baba.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hakumuua wala hakumsulubu.
Nini? Inatosha. Basi ukweli hakuuawa wala hakufanyaje? Takbir.
Allahu Akbar.
Haya. Bwana. Huyo shekhe anavyojua kuigonga kengele, watakuchukua kweli? Shauri yako. Yaani unavyoigonga kengele kama yaani hata wale wengine hawawezi. Haya, nafikiri kwa sasa tunaingia swali upande wetu sisi. Ustadhi Said Juma Kinyogoli. Swali kwa upande wetu. Tuchangamke.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislam takbir. Waislam takbir. Tunauliza swali dakika 3. Swali langu la kwanza, naona itakuwa sio peke yangu, hata Wakristo wote vichwa vitakuwa vina wazunguka mpaka sasa hivi. Hichi kitabu wa Kristo mnachosoma kinachosema si Yesu kafa, haya zinatoka, kinaitwaje? Injili. Sasa hii Injili inayoeleza Yesu kafa kakaa kaburini ilipokelewa na nani? Kwa sababu Injili ni kitabu kilichopokelewa na Yesu. Alipokea wakati kafa. Hawa wanaosema haya maneno Yesu kafa kakaa kaburini kina nani hao? Hao ndio tunatakiwa tuanze kuwatafuta kwanza. Ndio maana Mungu anasema waliohitilafiana katika jambo hilo hawana hakika nalo, wanashaka nalo. Haiwezekani kitabu alichopokea Yesu ili kiwe kitabu cha Yesu anachofundisha Yesu kieleze Yesu kakamatwa, kawekwa kaburini, siku ya tatu imeenda kumtazama, wasema kalindeni kaburi, asije kafufuka. Yeye kafa kipindi hicho. Hii Injili inapokelewa na nani? Inaandikwa na nani wakati Yesu mwenyewe mpokea Injili yupo kaburini, hayupo duniani, hajitambui, hajielewi? Hii ilipokelewa na nani? Hapo tayari majanga yashaingia tayari. Ndio tunaanza kuokotea maneno ya watu tusiojua wametokea wapi, wanaanza kumsingizia marehemu, na marehemu wanasingiziwa. Marehemu wanasingiziwa. Sasa swali langu kwa haraka haraka, naomba nisomee aya mbili, alafu naomba tuthibitishe haya. Naomba aya ya kwanza nisomee Marko 15:25. Haraka haraka.
Marko 15:25 kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika inasema hivi.
15:25 Marko.
Basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Aha. Marko ndo haya utata mwenyewe kashakufa, watu wanamsingizia. Anasema ilikuwa saa 3 Yesu kashasulubiwa. Saa 3 wa Kristo mnaijua, tulioingia hapa ukumbini kuanza mjadala. Yesu yupo msalabani saa 3, Marko anasema. Ili mjue kwamba masuala ya Yesu kufa ni uongo, hebu nenda kwa mwinjilisti mwingine, Yohana 19:14.
19:14 inasema
Unasemaje?
naye akiisha kusema hayo, 19:14
19:14.
inasema nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka,
Ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, Tazameni mfalme wenu.
yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, Basi wao wakapiga kelele, muondoshe, mrudishe.
Muondoshe, msurubishe, msurubishe.
Pilato akawaambia, nimsulubishe mfalme.
Saa 6 Yesu yupo mahakamani. Watu wanasema sulubiwe, huyo Yohana. Marko anasema saa 3 asubuhi kashasulubiwa zamani. Sasa hapa hakuna kuyumba, tunataka swali, ni Yesu huyu aliyesulubiwa saa 6, saa 3, au huyu ambaye saa 6 bado yupo mahakamani watu wanatoa rai akasulubiwe, ambaye tunamtangaza hapa? Yesu yupi aliyekufa kwa ajili ya ukombozi wa Wakristo, ambaye saa 3 kasawekwa msalabani, au huyu saa 6 bado yupo mahakamani hajapelekwa kusulubiwa?
Bwana Yesu asifiwe. Haya, swali limeulizwa. Yohana 1. Yesu amesulubiwa saa 3 au saa 6? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kijana kasahau peni, ukija uje uchukue peni yako Saidi Kinyogoli. Kijana kauliza kwa ikhtilafu ya masaa. Marko anasema saa 3, Yohana anatuambia saa 6 bado yuko mahakamani. Nami namzidishia namkopesha, Mathayo anasema saa 9. Sasa katika hao, je, kasulubiwa saa ngapi? Majibu ya msingi, amesulubiwa saa 9. Yaani amekufa saa 9. Kwa sababu gani amekufa saa 9? Au huyu aliyesema saa 3 alikusudia nini? Mimi najua hapa wako miongoni mwao wanafahamu hata kwa uchache lugha ya Kiarabu. Marko amesema saa 3 amesulubiwa, katumia neno swalaba. Swalaba laisa ismi liswahilia. Swalaba sio lugha ya Kiswahili. Swalaba lugha ya Arabia wa maanahu liswahi masluba. Swalaba ni neno la Kiarabu na maana yake amepata mateso. Kwa hiyo Marko alianza kuandika mateso ya Yesu kuanzia saa 3. Yohana kaanza kuandika mateso ya Yesu kuanzia saa 6. Kafa saa ngapi? Tumuulize Marko aliyesema saa 3 ni mateso. Je, kafa saa ngapi? 15:33 Marko.
Inasema, na ilipokuwa saa 6
Na Marko aliyesema saa 3 swalaba anatuambia ilipokuwa saa 6
palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
na hata saa 9
Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lema sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona waniacha?
na tupe habari na Bwana Yesu asifiwe. Saa ngapi hiyo? Hii ni saa 9. Sasa hapa ili Saidi aonekane mkweli, sasa aje atoe andiko. Ilikuwa saa 3 naye akafanyaje? Akakata roho. Lakini kusema swalaba ni mateso. Hata hapo mnaweza kukamata mwizi mkasema, ah, bwana nimeona watu wa mwizi wamemsulubu kweli kweli, wamemuua, so wamempiga na kumtesa. Lakini kifo sio swalaba, kifo ni kuuawa. Hilo ndiyo jibu la msingi kwa anayetaka kujifunza. La ziada, Qurani 3:56. La ziada 3:56 Qurani.
Na inasema, kumbukeni yale aliposema, ewe Isa, yayakini
Na ewe Isa, Kufisha
na kukuinua kwangu.
Basi. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inatuambia Mungu atamfisha. Sasa nini maana ya fisha? Fafanuzi.
Fafanuzi nasema mtawafika,
Na neno mutawafika, nitakufisha, na Ibn Abbas
nitakufisha. Bin Abbas, ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mtawafika kuwa
sawa ametafsiri mutawafika.
ni muminuka,
Anasoma Kisukuma kidogo na anasema mumyituka. Twende, yani nitakufisha.
yani nitakufisha. Tamko la mtawafika maana yake nitakulinda
Na basi natosha, basi natosha. Kwa hiyo moja kwa moja anataja neno nitakufisha. Bado nasema pale pale, Nabii Isa bin Maryam amekufa na amefufuka. Wito wangu katika masaa haya, ndugu zangu, duniani tunapita, kubalini kufanya maamuzi ya kweli. Siku moja mimi nilikuwa kama nyinyi, nilimkataa Yesu ajafa msalabani, lakini nikagundua anayekataa kifo cha Yesu huyu moja kwa moja ameingiliwa na pepo kinywani. Ndiyo Petro, ndiyo Yesu akamkemea Petro. Kwa kuligundua hilo, nikafanya maamuzi, nikabatizwa kwa jina la Yesu. Marafiki zangu Waislamu, mmeanza safari nzuri, mpo kwenye ukumbi wa kanisa. Msikubali kufa bila kumkubali Yesu. Mwamini Yesu na mtabarikiwa. Wewe mwenye kengele subiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wito umetolewa, hatuna la ziada. Mwenyekiti mwenza.
Haya, bila kupoteza muda, moja kwa moja Ustadhi Said Juma Kinyogoli, swali la nyongeza.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, amekuja mwalimu wa Kikristo hapa, lakini sidhani kama kwa hichi alichokifanya ametutendea haki. Naomba yarudiwe hayo maandiko mawili, lakini andiko la mwanzo lisome andiko la Marko 15:25. Wakristo sikizeni vizuri na Waislamu sikizeni vizuri. Hapa mimi sijazungumza time au muda, si kakataro, hata kama atakaa msalabani siku 6, lakini msikizeni huyu kidume Marko, na nimesema ndio matatizo hayo. Mnasema Yesu injili ni ya kwake, alafu wanakuja watu kutuelezea habari za mtu katika shakufa. Matokeo kila mtu asiokuwa na uhakika anaongea asichokijua. Hebu sikia hiyo 15:25 Marko. Sikize.
Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha.
Anasema saa 3 wakamsulubisha. Usifunike hapo. Baki hapo, nataka uendelee kidogo. Wakamsulubisha, akatia mbwembwe za Kiarabu salaba, yani maana yake mateso. Hapa alikuwa anataka kupiga chenga kwamba hii kusulubishwa kwa hapa ni yale mateso mengine mengine, sio msalabani. Maliza haya.
Palikuwa na anwani ya mashtaka juu yake,
Ndio. Saa 3 kasasulubiwa na anwani ishawekwa. Umesikia wewe? Tulikuwa kusema. Saa 3 kasulubiwa na anwani ishawekwa kwenye msalaba, ishawekwa. Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Anwani iko pale msalabani saa 3 asubuhi kashatundikwa, anwani ishawekwa. Anasemaje Yohana? Yohana 19.
nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka.
Sasa Yohana anasema maandalio ya Pasaka yapata.
Saa 6
Akawaambiaje?
akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Saa 6 Yesu bado yupo mahakamani, bado wako kwa Pilato. Saa 6 Yohana anasema Yesu bado yupo mahakamani kwa Pilato. Wayahudi wanasema msulubishe, msulubishe. Pilato anawaambia angalieni mfalme wenu. Hiyo ni saa 6. Marko anasema saa 3 kashasulubiwa na anwani imeandikwa. Yaani hapa sisi tufundishane tofauti ya saa 3 na saa 6. Kweli leo sitakuwa tena tumekuwa watoto sisi. Yaani tuje hapa kufundishana tofauti ya saa 3 na saa 6. Sasa sikiliza wewe. Saa 3 Marko anasema Yesu kashasulubiwa na anwani imebandikwa. Yohana anasema saa 6 Yesu bado yupo mahakamani. Hata mpango wa kwenda kumsulubisha hana, wanafanya mjadala asulubishwe, asulubishwe. Sasa huyu ambaye saa 3 Kashasulubishwa, yuko msalabani, na huyu ambaye mpaka saa 6 bado wanazurura naye mahakamani wanamtembeza. Yupi Yesu mnayemzungumza hapa aliyekufa kwa ajili ya dhambi zenu? Ni yupi katika hawa? Maana saa 3 haiwezi kuwa saa 6. Sasa iwe kafa saa 12 jioni, kafa saa 8 usiku, lakini pale msalabani aliyepandishwa saa 3 na ambaye mpaka saa 6 bado hawajampandisha, yupi mnayemzungumza hapa? Haya ndio matatizo. Mtu kafa, mnawaletea watu kuja kumtolea ushahidi wa uongo. Marehemu anasingiziwa leo, marehemu leo anazushiwa, marehemu leo analetewa uzushi. Sasa tunataka mseme, mimi siendi mbali, niko hapo hapo, kwa sababu nikipeleka kwingine nitakuja kukuadhibu tu. Nataka Yesu gani aliyesulubiwa saa 3 au ambaye mpaka saa 6 yuko mahakamani? Njoo useme hapa.
Haya, bado wamezunguka pale pale. Nelson, hebu kijana nenda pale fanya shughuli yako. Wanasema huyo ni dokta wa kujibu maswali.
Nashukuru tena, nashukuru kwa kupata nafasi kwa mara nyingine.
Profesa kapumzika leo.
Abdalla, nini tulia. Kwanza nasema eti Yesu ni yupi? Ukisema Yesu ni yupi utakuwa kama hujaelewa vizuri Biblia inavyosema. Hebu kwanza Ibrania 13:8. Ukisema Yesu ni yupi, kwanza sasa naanzia chini kwenda juu. Nilisoma kitabu kimoja cha shekhe mmoja mkubwa, anasema wale washirikina ambao wanatumia Qur'ani katika masuala yao ya kishirikina wanaanzia surati Nasi kwenda surati Fatiha. Sasa mimi naanzia chini kwenda kule.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Lini? Na lini? Na lini? Ndio huyo. Huyu ndio tunayemhubiri sisi hapa, ambaye tunataka Mazinge awe mzee wa kanisa. Yaani huyo. Sasa naenda kwenye swali lake. Naenda kwenye swali jamani. Anasema saa 6. Lakini lazima ujiulize. Hebu niende Mathayo 26:49. Naenda kwenye swali moja kwa moja kwenda kulijibu.
Na
Mathayo 26:49.
49 inasema mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akabusu.
Ndio. Wakati anzia juu, anzia 47.
Yesu akamwambia, basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga za marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yule mwenye kumsaliti,
Wakati huo kumbukeni, wakati anafuatwa na hao Yuda kwenda kumsaliti Bwana Yesu akiwa na wale watu, Yesu yuko Gethsemane. Amekwisha kula Pasaka yake, yupo Gethsemane usiku, amekwisha kuomba usiku. Yuko usiku Gethsemane. Wakati wanamfuata yuko Gethsemane na wanafunzi wake usiku, Yesu anawaambia, hamkuweza kukesha pamoja nami? Akarudi na akakuta amelala. Mwisho wa siku akasema sitalaleni mkapumzike. Maana yake ilikuwa usiku. Na ili ujue, Yesu alimwambia Petro, wewe Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara ngapi? Ni mchana usiku. Kwa Yesu alikamata usiku. Fuatilia vizuri sasa, akakamata usiku, akapelekwa wapi? Endelea.
na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayebusu huyo ndiye, mkamateni.
Ndio. Sawa.
Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akabusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia.
Ndio.
Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akauvuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio.
Ndio, alikuwa ni Petro kidume. Alikuwa na nyinyi mnakuja kumkamata mwokozi wangu, akachukua panga akamtoa sikio yao. Yesu akamwambia, wewe Petro tulia, rudisha upanga lani mwake. Akachukua sikio afa akarudisha. Angalieni, kachukua sikio limekatwa liko chini. Hapo kairudisha, yule mtu anashika sikio limerudi. Mimi nakwambia wa Kristo, muujiza Si mchezo. Endelea.
Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga.
Ndio. Asante. Ukienda kusoma hicho kisa, anapelekwa mahakamani, anapopelekwa mahakamani, hiyo Mathayo 26, anapelekwa mahakamani, anapopelekwa mahakamani anahukumiwa usiku. Yuda anarudisha zile fedha usiku, nimesati damu isiyokuwa na hatia. Petro anaulizwa na yule kijakazi, wewe ni mmoja wapo wa yule? Akasema simjui. Mara tatu anageuka na mwangalia Yesu, jogoo akawika. Petro akaanza kulia, ya hukumu kufanyika usiku ule. Nini kilichofuata? Ndio Mathayo 27. Sasa sikiliza. Mathayo 27 na 7 1.
20 Inasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua.
Ndio. Ndio.
Wakafunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali.
Ndio.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wale wazee vipande 30 vya fedha, akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyokuwa na hatia.
Ehe. Ndio, maliza. Maliza tena. Sasa
Wakasema, basi haya hayatupasi sisi.
Asante. Kwa hiyo Yesu saa 3 ni sahihi, saa 6 ni sahihi, saa 10, saa 9 ni sahihi. Yesu alisulubishwa saa 3 asubuhi.
Muda umekwisha. Naomba tutulie, naomba tutulie. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Bwana Yesu asifiwe.